Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Karibu tena Ayo TV na tuko na Esha, lakini kwa kupendeza kote huku cha ajabu yuko mwenyewe bwana. Tujamuona ubani wake, la hazizi wake, mume wake, mpenzi wake. Dadangu Esha, habari?
Safi, mambo.
Umependeza sana.
Kweli.
Hii nguo uliipania sana hii harusi eh?
Hapana, mbona yani ni gauni tu simple hii na huu mtandio na hichi kidude tu basi na makeup.
Kama mama wa Kihindi. Kama ule dada kwenye ile tamthilia, tamthilia gani?
Ya Sultani.
Tamthilia unaoipenda eh. Hivi kwa nini unapenda sana zile tamthilia?
Ah, ile sio kwamba naipenda, nafanya kazi mule, naingiza sauti mule, kwa hiyo ni haki yangu kuisupport.
Wow, hongera. Na inakulipa vizuri?
Asante. Alhamdulillah, yes.
Kama bei gani hivi?
Nyingi.
Kama mia ngapi madola ama?
Azam alipa vizuri.
Okay. Si chini ya milioni 5 and above.
Yeah. Hata hizo ni ndogo.
Okay, oh, safi sana bana. Sawa, tofauti na hilo, leo ni harusi ya mdogo wake Abdukiba. Watu wa karibu sana na wewe. Kwanza unamzungumziaje Zabibu ikiwa na yeye siku yake tayari kaka zake washaolewa, washaoa, I mean naye anaolewa leo?
Ah, Zabibu ni sijui nikwambieje, lakini kila saa nasema Zabibu ni ana hali fulani hivi ya upole ambao unamfanya anaonekana kama mnyonge. Ah, yuko poa. Na imani naye, ingawa wanakwambia ukitaka uone uhondo wa ngoma ingia ucheze. Kwa hiyo keshaingia atacheza tu. Ngoma yote atakayokutana nayo humo lazima acheze.
Okay. Kwa mtazamaji anayetazama Zabibu ni unamhitaji wewe? Mdogo, wifi, nani?
Sasa hiyo wifi inakujaje?
Ndio tuambie unamhitaji.
Zabibu ni mdogo wangu.
Okay. Kwa mantiki hiyo, wakati kaka zake walipokuwa na urafiki na Jokate, wewe ulikuwa Jokate unamuita wifi.
Wifi.
Utani wenu na wifi sasa, wifi yako sasa hivi amekuwa mkuu wa wilaya. Kwanza unamwambia nini?
Ah, kwa kweli nampongeza kwa sababu ni hatua kubwa sana ambayo amepiga. Kwanza sikuzani, sikutegemea kwamba kumbe inawezekana. Kwa hiyo kupitia yeye kuna kitu nimejifunza. Cha kwanza ni uvumilivu, nidhamu na kujituma.
Okay. Kipindi Alikiba anaoa ulifanya mahojiano na baadhi ya channel na ukazungumza kuhusiana na ule wifu, ukasema sikulaumu kutokana na lile. Unahisi kwa nini yeye hakufaa kuwa mwanamke wa Alikiba leo hii?
Nahisi hilo swali ni vizuri akaulizwa mwenyewe Alikiba, sio mimi, kwa sababu mimi sikuwahi kudate na Jokate. Ya, kwa hiyo hilo swali nalipasi kwa kaka mkubwa.
Unafahamu alidate kwa muda gani?
Hapana.
Fahamu.
Sifahamu.
Wewe unachofahamu tu alikuwa wana date basi.
Ya.
Alikiba alikutambulisha au Jokate alijitambulisha kwako?
Mitandao ilinitambulisha.
Mitandao. Oh.
Unajua siku hizi mambo mengi tunayapata through social medias ya. Hamna haja mtu kusema kwamba mi nafanya hiki, no. Kwa hiyo mimi nilikuja kushtukia tu hawa watu wako pamoja, then nikaja nikawaona basi nikapigia mstari.
Okay. Na wakiwa pamoja ni mara ngapi ulishakuwa nao wakiwa pamoja?
Na wakuta hatujawahi kuplani ile kwamba leo tutokeni, no. Kwa sababu kwanza mimi sio mtu wa kutoka. Ya, kwa hiyo inakuta, yani inatokea tu nikienda sehemu na wakutaga basi.
Okay. Na toka amekuwa mkuu wa wilaya ulishampongeza labda, au mawasiliano yenu, au toka ufahamu kwamba Alikiba ameoa mawasiliano yenu wewe na Jokate yalikuwaje?
Nikijibu swala la kumpongeza, si ndo hapa nimempongeza ama nilitakiwa nimpongeze wapi tena?
Na labda ya kumtumia message, simu, kumpigia.
Ah, nitampigia, nitamtumia tu message, si muda bado upo, si ndo kwanza ameteuliwa. Nitamwambia, nitampongeza tu, haina neno.
Okay, na issue ya mawasiliano yenu toka Alikiba ameoa alikuwaje?
Ah, swali lingine muuliza?
Kwa sababu wifi ulisupport, ulionekana kwenye shughuli eh?
Ah, unajua tangu nilifanya ile interview ya channel fulani hivi, unajua sipendi mtu ambaye anachochea. Ni bora mtu uwe mkweli, kwa sababu wao waliuliza swali, mimi nikajibu. Sasa wao wakati wanaposti hawakuposti lile swali waliloniuliza. Waliposti tu kana kwamba yani mimi ndo nishasema, nimejiamulia kusema. Kwa hiyo ile kitu ikajenga kama kuna uhasama, unajua eh? Afu mimi binadamu pia nikapata hali fulani hivi ya kujishtukia. Lakini ye mwanadamu, mimi mwanadamu. Hamna mtu anatakiwa amhukumu mwenzie. Kama kuna kitu nilimfanyia kikamkwaza, Ni vema tu yani anisamehe tu, lakini sidhani kama kuna kitu kibaya nilichofanya kwake. Lakini nitamfuata private nimpongeze. Yeah.
Lakini hamjakorofishana nini, mawasiliano yapo au hayapo mawasiliano baada ya ile?
Hata before mimi sikuwaga nawasiliana naye ile sana. Yani ndo kama nilivyosema, yani mara nyingi akiona picha za keki ataniambia wifi, keki nzuri nimeipenda, basi nitakupikia nitakuletea fine, basi hivyo.
Okay.
Yani hatukaagi ile, unajua mimi sijui nikoje. Mimi yani au nikikuuliza mara mwisho wewe umeshawahi kuniona mimi na posti huyu rafiki yangu sijui mtu wangu. Yani mimi niko hivyo, mimi nina maisha yangu mwenyewe ambayo nimededicate kwamba rafiki yangu ni lile jiko langu ambalo linanipa hela basi.
Okay.
Kwa hiyo yani shughuli zangu ndio nimezifanya kuwa rafiki.
Okay.
Au wengine yani ni ile tu fine, tukijaliwa kusalimiana fine, hatukujaliwa pia maisha yanaendelea.
Sawa, tumalizie na ile ALIKIBA ni Muislamu na anaruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja.
Ndio.
Ndio akifuata akikidhi vile vigezo vya dini ya masharti ya dini anavyotaka. Unatamani uone akimuoa Jokate, arudi kwa Jokate, watulie, wayaweke chini, amoe.
Kama watakubaliana wenyewe, mimi sasa napinga vipi yani? Kwa sababu yale ni makubaliano ya baina ya watu wawili. Sasa mimi nafanyaje? Mimi si bendera tu nafuata upepo.
Acha.
Yeah.
Okay, na wifi yako huyu mpya leo na ALIKIBA aje kukusikitikia au kukueleza au kukuuliza chochote kuhusu Jokate?
Anaanzaje kwa mfano, maskini ya Mungu? Mtu mwenyewe hata story story hana, ana upole fulani hivi, hawezi. Hawezi yani.
Bana, asante sana, na alikuwa ni Esha ametueleza baadhi ya vitu, amezungumza kwa yote kuhusiana na ALIKIBA, kuhusiana na Jokate, kuhusiana na Zabibu, na hii ni exclusive umeipokea kutoka hapa pa AYO TV. Mimi ninazungumza naitwa Vido, endelea kumfuatilia kwenye akaunti yake ya Instagram, si ndio mapishi na nini?
Yes.
Jina la Instagram?
Esha.s.Buheti.
Asante sana Edwin TZD, Zuchi Zuchero pia umetisha sana.